Yote haya ndugu zangu ni kuonyesha ya kuwa mwanadamu akifa utukufu ni kuzikwa, utukufu si kuchomwa. Utukufu wa mwanadamu akifa si kuchomwa, kama haya ambayo kwamba yamefanyika juzi au kama haya ambayo yamefanyika wakati wa nyuma alipofariki yule Wangari Maathai kama sikosei, kwamba watu watoa wasia wachomwe. Si utukufu wa mwanadamu, ile ni dharau kwa mwanadamu. Utukufu wa mwanadamu baada mauti ad-dafnu, ni achukuliwe mwanadamu azikwe ndani ya kaburi. Kaburi ndiyo nyumba ya mwanadamu baada ya kufa. Nyumba ya mwanadamu baada ya kufa si kwenda kutiwa katika moto akaunguzwa, ni kukhalifiana na ikram ambayo Mwenyezi Mungu amempa mwanadamu. Na lau ndugu zangu Waislamu, kuchoma mwanadamu ingelikuwa yafaa, tungeliona angalau katika sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba kuna yoyote ambaye alifariki Mtume akamwambia watu mtieni moto. Tumeitoa riwaya Saidina Ali. Saidina Ali amwambia Mtume, ya Rasulullah, babangu amefariki. Mtume amwambia nini? Idhhab fawari abaka thumma la tuhdithanna shay'an hatta ta'tiyani, nenda ukamstiri babako, umchimbie ardhi, umtie ndani ya ardhi, kisha baadaye usifanye kitu mpaka unijilie mimi. Ndugu zangu watukufu wa Islam, ni haramu kama namna wanazuoni walivyofanya ijma'i, ni haramu yoyote, wachilia mbali Muislamu, hata asiyekuwa Muislamu, ni haramu baada ya kufa kuchomwa. Na ndiyo ulamai, wakati nikipitia haya masala, mmoja auliza asema, je, ikiwa maiti mwenyewe amehusia kwamba mimi nikifa nichomwe, mwenyewe ameandika katika wasia kuwa mimi nikifa nataka nichomwe, yafaa chomwe? Ulamai wakajibu wakasema la, hakuna wasia katika mambo ya haramu. Hata kama mtu amehusia kwamba mimi nikifa nataka nichomwe, maadamu kule kumchoma maiti ni haramu katika Uislamu, wasia kama ule hautekelezwi. Kwa hivyo haya yaliyofanyika, ndugu zangu, isije ikaonekana kwamba ni sunna, kwa sababu sisi tuna tabia ya kuigiza, sisi tuna tabia ya kufuata. Sisi ni kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jambo likifanywa na watu wa magharibi na sisi huona ya kwamba ni sunna tuifuate, ni haramu ndugu zangu Waislamu.